Muziki wetu wa Bongo Flava unahitaji vitu vingi sana, ikiwemo maoni tofauti tofauti kutoka kwa nguri, lakini pia ikiwemo ujibikaji wa watu ambao tayari wameshatangulia katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Leo kupitia Insta story ya DiamondPlatnumz, mtu ambaye anafanya vizuri na kuhakikisha bendera yetu inatambulika kimataifa katika industry ya muziki wa Bongo Flava, DiamondPlatnumz ameweza kushare na sisi kupitia Insta story yake mawazo mawili matatu ambayo yeye anayaona kulingana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Yes, hii ni Jambo Tanzania Media, mimi naitwa Jay Waladha. Kisha na like na subscribe ili tuishi kinyamwezi wanangu. Vipi eh? DiamondPlatnumz kaandika hivi: faraja yangu ni kufanya kila anayeongea Kiswahili kutembea kifua mbele popote aendapo na kusema yes, tunaweza, Waswahili tunaona muziki. Alafu akaandika dash DiamondPlatnumz. Unaona eh? Lakini hakuishia hapo, akaenda kuandika kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kimenifanya mimi nikusogezee hizi headline. Ni akaandika hivi: ni sahihi kushindanisha wasanii nchini, lakini ili kukuza tasnia yetu katika medani ya kimataifa tunahitaji kushindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje ili kuleta ushindani stahiki utaoleta changamoto za kweli na kufanikiwa kwake kukawe ni maendeleo na heshima kwa tasnia yetu ya taifa letu. Akaandika dash DiamondPlatnumz. Na kama ulivyokuwa ukijua kwamba Diamond anatembea na hashtag yake inayokwenda kwa jina la Swahili Nation, na mwisho wa siku watu tofauti tofauti wameweza kutembea nayo hiyo na inatembea kweli kweli, kila mtu anaitumia vizuri. And by the way, kwa upande wako wewe unaweza kuwa unahisi kwa nini DiamondPlatnumz ameweza kuja na mawazo yake haya, na tunavyojua Diamond mara nyingi anazungumza kwenye interview ama kwenye labda ameitisha place na anazungumza vitu kama hivi, lakini leo ameona ni bora azungumze na sisi kupitia Insta story yake na vitu kama hizo. Kama siku tatu zimepita nyuma, ameshare na sisi pia ile filamu ambayo inaonesha mastaa tofauti tofauti wameshiriki ambao ni waimbaji, wengine ni waigizaji, na itarushwa katika platform kubwa sana duniani ambayo inakwenda kwa jina la Netflix. Kwa Diamond amepata shavu pia na kuandika hivi: another one for the culture, 18th March 2022 on Netflix, Young Famous African. Si tunaelewana vizuri eh? Bwana. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kwa hivi ambavyo ameshare na sisi viwili vitatu, utaweza ukawa unajifunza vitu vingi. Muziki wetu ili ufike mahali panapohitajika, ni vyema tushindanishe wale wasanii wa ndani na nje, ama tuendelee kushindana ndani kwa ndani kama ambavyo tumezoea. By the way, unaweza ukadondosha comment yako katika mitandao ya kijamii kupitia Jambo Tanzania Media, Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, kokote kule ambako utakutana na hii hapa. Hakikisha na drop comment yako ili mambo yawe mazuri zaidi. Msanii yako kabisa wa Down Minute J Waladha wa Mikanda Mizada Harvard MC Super Brand. Tukutane hapo Instagram kwa kuandika J Waladha, hakikisha unaweka hashtag yako ambayo inakwenda kwa jina la Jambo Tanzania Media. Yo, Swahili Nation.